Yes, haleluya. Basi nitachukua nafasi hii kumkaribisha mhubiri wetu wa jioni ya leo ambaye sio mwingine ni mama yetu, Mama Apostle, ambaye ndiye atasimama kwa ajili ya kunena na maisha yetu. Mungu anaenda kwenda kumtumia kwa viwango vikubwa. Piga shangilia, shangilia, piga makofi yako. Haleluya!
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ni jioni njema ya furaha pia kwangu, maana ni siku nyingi sijasimama mbele. Haleluya. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa ilikuwa ni surprise kwangu, lakini jeshi la Bwana wanajiandaa kwa wakati wowote. Haleluya. Tutasoma kichwa cha somo kinasema, shimo walilonichimbia watatumbukia wao. Haleluya. Shimo walilonichimbia watatumbukia wao. Mwambie jirani yako, shimo walilokuchimbia wanatumbukia wao.
Inatokea, haleluya.
Amina. Tutasoma Zaburi 9:15. Biblia inasema, mataifa wamezama katika shimo walilolifanya, kwa wavu waliouficha imewanasa miguu yao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba huyo hapa anayeongelea habari hizi hapa ni Mfalme Daudi. Mfalme Daudi anasema mataifa walikuwa wamempangia mabaya. Mataifa walikuwa wanatamani Mfalme Daudi aanguke. Mataifa walikuwa wameketi vikao kwa ajili ya kummaliza Mfalme Daudi. Lakini Mfalme Daudi anasema mabaya waliokuwa wamenipangia mimi wametumbukia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya waliokuwa wamempangia Mfalme Daudi wakayapata wao wenyewe. Haleluya. Haleluya. Mataifa ni nini kibiblia? Jambo la kwanza ni watu wasiomjua Mungu. Ni watu wasiomjua Mungu. Namba mbili ni watu wasiomwabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya mataifa. Namba tatu ni watu wasiotembea katika sheria ya Mungu. Namba nne ni watu wasiotahiriwa. Katika Biblia tukisoma, Biblia inasema kwamba hata apostol alikuwa anatufundisha juzi, akasema Mungu alitembea na agano la kutahiriwa kati ya Ibrahimu na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mataifa inasimama kwa watu ambao hawajatahiriwa. Mataifa ni watu ambao walikuwa hawamjui Kristo. Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi anaenda kuangalia ndugu zake, alipofika akasikia kwamba Wafilisti wameenda kugombana na Israeli. Daudi akauliza, ni wakina nani hao ambao wanamtukana Mungu wa Israeli? Akaambiwa ni Wafilisti. Wafilisti ni nani? Ni mataifa ambao hawajatahiriwa, ambao wanatukana jeshi la Israeli. Daudi akasema naenda kupigana nao. Jioni ya leo utapigana na adui zako waliosimama juu ya maisha yako. Lazima uachie kilicho cha kwako, lazima uachie hatima ya maisha yako, lazima uachie mafanikio yako. Haleluya. Daudi akaenda kupigana nao na akawashinda. Bwana Yesu asifiwe. Sisi lazima tuwashinde jioni ya leo. Chochote walichokishika kwenye maisha yako, jioni ya leo tunawanyang'anya, tunawashinda. Jioni ya leo tunawapiga, tena tunawapiga kwa jiwe moja, tunawapiga kwa maombi tutakayoyafanya leo. Wao wamekusanyika kwa muda mrefu, sisi jioni ya leo tu tutawapiga na wataanguka. Haleluya. Haleluya. Mataifa pia ni watu wasiozijua sheria za Mungu. Kuna watu leo wanakuja kanisani wanasema wameokoka, lakini ni wachawi. Mtu anakuja ibadani ni mchawi namba moja. Ana kazi ya kuruka, ana kazi ya kutesa watu kwenye maisha yao. Ninachokuambia, wachawi wanakudanganya. Vile unavyovifanya usiku ni kiini macho. Wanakuonyesha uko kwenye makaburi, uko kwenye gorofa. Wanakuonyesha uko kwenye maisha mazuri, wanakuonyesha unafanya vitu vizuri usiku. Nakwambia ni kiini macho. Acha uchawi, mfuate Yesu Kristo. Acha uchawi, moto upo. Acha uchawi, jehanamu ipo. Acha uchawi, usidanganyike. Haleluya. Nakwambia mtu wa Mungu, kama upo ni mchawi, unakuja kanisani umevaa ngozi ya kondoo, kumbe wewe ni mbwa mwitu. Unakuja kusubiria kuangalia ni nani leo katabiriwa kuhusu habari ya maisha yake, ili nimtegee akitoka nje nimdake. Nakwambia okoka, okoka, achana na habari za uchawi. Nakwambia okoka, uchawi sio mzuri.
Utakuja kuumia baadaye. Haleluya! Ili usije ukajutia, bora uokoke. Ili usije ukajutia, bora uokoke. Makaburi ya Gonga wewe unaona ni gorofa usiku, lakini ni kiini macho. Asubuhi ukiamka ni makaburi. Bora uokoke, umpende Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi hauna kitu chochote. Uchawi ni kukutaabisha mwenyewe. Umechoka usiku, umechoka mchana, unaenda kulala, unaenda kazini tena. Bora uache umfuate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, sheria za Mungu ni watu ambao wanasoma nyota. Ni watu ambao wanaosoma nyota kuhusu habari ya maisha ya watu.
Tenda muujiza katika maisha yako.
Mtu unakuja ibadani bado unaenda kusoma nyota ya maisha yako. Mtu unakuja kanisani lakini bado unaenda kusikilizia pembeni. Inakuwaje kuhusu habari ya maisha yako? Achana na hizo habari. Yuko Yesu anayejua kila kitu. Yuko Yesu anayetazama sirini. Yuko Yesu anayetambua maisha ya watu kuliko huyo msoma nyota unayemfuata. Haleluya. Wapo watu wanaoabudu sanamu.
Mtu Yesu ni nani?
Mtu anaenda kwenye mizimu, anaenda kulilia mizimu.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Mizimu haikusaidii chochote. Sanamu haitakusaidia chochote. Zaidi ya hapo inakusindikiza kwenda motoni.
Alitenda miujiza.
Zaidi ya hapo inakusaidia kwenda motoni.
Haleluya.
Nakwambia ndugu yangu, achana na hizo habari, tumfuate Yesu wa kweli.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Narudi tena kwenye mataifa. Biblia inasema hawa mataifa wakazidi kumsumbua Daudi.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Hawa mataifa wakazidi kufanya kila namna ya kumwangusha Daudi. Lakini Daudi hakuogopa. Kwa sababu gani Daudi hakuogopa? Kwa sababu anajua mimi nimetahiriwa.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Mimi nimetahiriwa. Sitoteswa na nguvu yoyote ya kichawi. Na nakwambia jioni ya leo, kwa sababu umeokoka, usiogope vitisho unavyopitia.
Amesema inatokea. Haleluya.
Usiogope maneno unayoyaona. Usiogope, nakwambia mwanangu, yupo Yesu ambaye amesulubishwa Kalvari. Yupo Mungu tunayetembea naye katika agano la moyo. Yupo Yesu tunayetembea naye katika agano la haki. Usiogope vitu unavyoviona. Haleluya. Haleluya. Usiogope maneno ya watu yasije yakakukatisha tamaa. Usiogope chuki za watu zisije zikakurudisha nyuma. Wanadamu wameumbwa kusema, lakini Mungu analo neno la kukuambia jioni ya leo. Lakini Mungu analo neno la kufariji jioni ya leo. Hata kama umevunjika moyo, yupo Yesu anayeweza kuganga. Yupo Yesu anayeweza kuganga. Hata kama umeumwa muda mrefu, yupo Yesu anayeweza kukuponya tena. Haleluya. Biblia inasema kwamba lakini hao mataifa ambao wamekaa lakini wakatumbukia, watatumbukia shimoni. Wapo watu wamekaa kwa ajili ya habari ya maisha yako. Wameona mafanikio yako tu, wakaanza, kwa nini afanikiwe? Kwa nini huyu apige hatua? Kwa nini huyu asonge mbele? Wanaanza kukaa, anatafutana mjomba, shangazi, huyu lazima tumwangushe, huyu lazima tumtumbukize shimoni, huyu lazima tumpeleke huko. Nakwambia hata kama wamekaa maneno walioyasema, hata kama wamekaa kwamba umo uende hospitali, jioni ya leo kuhani wa Bwana nimesimama, ninatangaza kwa damu ya mwana kondoo, mashimo waliokuchimbia wanadumbukia wao, shimo waliokuchimbia wanatumbukia wao wenyewe. Watumbukie wasitumbukie, watumbukie wasitumbukie. Yatosha walipotutesa. Tunaye Mungu anayeweza, tunaye Baba anayetenda. Yupo amesema waliojikusanya kwa habari ya maisha yako. Daudi anasema walitumbukia wenyewe. Na sisi jioni ya leo tutasema wametumbukia wenyewe. Lazima watumbukie. Mauti wanaoipanga kwako, alasha, hawezi kufa, lazima waende wao wenyewe. Hawezi kufa, lazima waende wao wenyewe. Wamepanga mwisho wa mwaka, wanasema mwanao ndio atoke kafara. La, mimi niliokoka, mimi niliyetahiriwa, haiwezekani. Wataenda wao, wataenda wao, wataenda wao. Ramo shataramanda, sema wataenda wao, mimi sitoenda. Omba, sema wataenda wao, sema wataenda wao, mimi sitokufa, mimi sitokufa, Kaa tu vikao vyao, eti Eunice mwaka huu afe, haiwezekani. Eti Mama Mtepa wa mwaka huu afe, haiwezekani. Eti huyu afe mwaka huu, nasema haiwezekani. Sisi hatufi, tunasonga mbele. Sisi hatuzami kwenye mashimo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja katika Biblia, kitabu cha Danieli. Danieli wakampangia mabaya kila design. Wakaongea walivyoongea. Wakasema Danieli huyu ana Mungu wake. Danieli huyu muoneni hivi na hivi.
Nyumba yako, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege, jua ya kwamba
Danieli akasema siwezi kumwacha Mungu wangu. Siwezi kumwacha Mungu wangu. Na wewe hata kama unapitia matatizo ya namna gani, usimwache Yesu wako. Shikilia, ng'ang'ana. Nakwambia ng'ang'ana, usimwache Yesu. Oh, ingawa misukosuko, ingawa kuna wakati mwingine huoni mwelekeo. Oh, sema hata wewe Yesu, kuna muda ulifika ukasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini ukasema tena ikikupendeza wewe Mungu. Bado ulijitia moyo, na mimi najitia moyo katika wewe Kristo, na mimi najitia moyo katika Kristo. Haiwezekani, haiwezekani nife hivi hivi, haiwezekani nipotee hivi hivi, siwezi kupotea hivi hivi. Haleluya. Hata kama waseme nini, Danieli alikuogopa.
Haitakuwa hiyo changamoto. Lile tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa.
Wakamtupa kwenye tundu la simba, wakasema ndio mwisho wa Danieli.
Lile tatizo halitakuwa. Lile tatizo lililokuja halitakuwa.
Unajua kuna matatizo mengine maadui zetu wanafurahia, wanasema hapa ndio tumemfikisha mwisho, wanasema hapa ndio tumefika.
Kama nilikuwa na nguvu nilitamani kukuua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 lile tatizo halijakuwa, maana yake haitakuwa.
Kumbe wajui kwamba ule wao wanavyoona ni kwamba wamekuweza, ndio mwanzo wa mafanikio yako, ndio mwanzo wa hatua yako, ndio mwanzo wa burudiko jipya, ndio mwanzo wa matumaini, ndio mwanzo wa ushuhuda huo.
Kuna muda ambao Yesu anapenda
Haleluya. Danieli hakuogopa. Isitoshe na kutupwa shimoni kabisa, katupwa. Isitoshe na kukaa mle kakaa. Lakini uone Mungu alivyo ajabu. Ingawa unapitia matatizo, kufa haufi, bado unazidi kuja kanisani. Ingawa unapitia changamoto, lakini bado upo kwa Yesu. Ashukuriwe Mungu aliyekufa Kalvari. Haijalishi, nakwambia hata kama walikutumbukiza kwenye tundu la simba, mamlaka ya Yesu Kristo nilionayo jioni ya leo, ninakutoa mwanangu, ninakutoa, ninakutoa. Nguvu ya kitume iko juu yangu, lazima utoke ulipo katika damu ya Yesu. Rama shatara mama, sema natoka. Haijalishi niko ndani, mimi natoka. Haijalishi niko ndani, mimi natoka. Oh, haijalishi niko ndani, natoka. Haleluya. Haikujalishi tena. Biblia inasema kwamba wakati wamemtupa Danieli, Mungu alivyo mkubwa, Mungu hajawahi kunyamaza kimya kwa watoto wake.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Biblia inasema kwamba Danieli yule asubuhi wakamuuliza, Danieli, Mungu wako amekuokoa?
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Akasema ndio, Mungu wangu ameniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wale waliompangia mabaya Danieli wakadakwa na simba juu juu.
Miujiza.
Wale wale waliokutamkia mabaya. Jioni ya leo Yesu anaingia kazini. Yesu anaingia kazini. Yesu anaingia kazini. Anaingia kazini kukutetea. Naona mtu mmoja anatetewa. Naona mtu mmoja anatetewa. Naona mtu mmoja anatetewa. Rama shatara mama. Ikoria pasandaraba. Oh, masema natetewa jioni ya leo. Natetewa jioni ya leo. Natetewa na baba yangu. Vita vya baba vinaingia kazini sasa. Vita vya baba yangu vinaingia kazini. Oh, ramo shatara mando. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope nakwambia.
Quel est cet homme de Jésus, cet homme de
Ulionayo. Usiogope changamoto unazopitia.
Quel est cet homme de Jésus?
Usiogope matatizo ya ndoa yako. Yupo Mungu anayetetea kwa wakati.
Quel est cet homme de Jésus?
Yupo Mungu atakayewazamisha hao walioyaanzisha wao. Yupo Mungu atakayefanya jambo juu yako. Unajua mwaka 2020 niliendaga kwenye harusi kijijini kwetu kwa kaka yangu.
Il est le Dieu fort. Tu es le Dieu
Nilipoenda kwenye harusi,
Alléluia.
siku narudi huku nikamwaga mama, mama akaniambia lazima niende kumwaga mtu fulani.
Nani moko kokokani na yo. Haleluya.
Nikamwambia mama siwezi kwenda kumwaga.
Mosusu te kaka yo Papa.
Akaniambia lazima uende. Huwezi kubishana na mzazi.
Nikaondoka nikaenda.
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Nilipofika kwenye ile nyumba akanikaribisha, akanipa zawadi.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Akaniambia hii zawadi nakupa unaenda nayo Dar. Nikarudi nyumbani nikamwambia mama, hii zawadi siendi nayo Dar.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Nikaingia ndani hivi, nilipomwona baba yangu nililia sana.
Wewe ni kila kitu kwangu.
Nililia sana. Baba akasema, kwa nini unalia?
Haleluya, haleluya.
Mbona unaniogopesha?
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Nikamwambia sijajua ni tatizo gani. Akaniambia nilikuwa nahisi, pigeni magoti chini. Tukapiga magoti, baba akatuombea. Akasema nendeni. Tukaondoka, lakini nililia sana.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Tokea nyumbani Lukozi mpaka Mombo.
Haleluya.
Nalia, najitahidi kunyamaza, lakini machozi hayakati.
Huyu Bwana Yesu ni nani?
Tulipofika Mombo mbele kidogo kuna hoteli moja ya Kilimanjaro, walioenda hivi wanapajua. Tulipofika pale mbele kidogo tukaona mtoto anakatiza na baskeli.
Chamakanda nzambi moyemleka shadari kwamba kubatu eyo jikubinja kujibu kila munya nzambi senda mutu
Yule dereva akajaribu kumkwepa ikashindikana. Kwa hiyo ile gari ikapiga mizinga ya kutosha. Na mimi niko mle ndani. Nilikuwa nimekaa sehemu mbaya. Yule niliokuwa nimekaa naye kiti chake kiling'oka.
Ale ale haleluya haleluya.
Meno ya mbele yote haya yaling'oka, alikuwa atamaniki.
Nikiwa kwenye gari sina woga, ale ale ale, kwa sababu Yesu
Ila mimi na Iska tulitoka wazima. Hatukuwa hata na kovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye ile ajali nilimwambia Mungu, naomba uniokoe mimi na mwanangu. Sikutaka upendeleo kwa kweli, nilipendelea maisha yangu na mwanangu.
sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda.
Nikamwambia Mungu niokoe mimi na mwanangu, bado sijafanya kazi yako.
Ale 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 haleluya.
Mungu akatuokoa. Basi tukatoka nje, nikamwambia Mungu nashukuru kwa sababu hii ajali ulijua itakuwepo na umeniokoa.
Utakaposikiliza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo Bwana wako.
Tukasubiri, tukaondoka. Tulivyoondoka, tulivyorudi Dar, mume wangu akaniambia hakuna sehemu yoyote, lazima urudi.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, usiogope wala usihofu.
Nikamwambia baba, kwa hii ajali siwezi kusafiri leo, subiri tu nilale.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona.
Asubuhi yake ndio nikaja huku, tulifika mapema sana.
Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu?
Akaniambia yoyote aliyopanga hii ajali kwamba ufe, ninasema yeye ndiye atakayekufa. Yeye ndiye atakayekufa. Tukakaa siku chache, miezi ikaenda kama 6 hivi. Yule yule aliyokuwa nimeenda nyumbani kwake, mwanae hajaumwa vitu vya kueleweka, akakata moto. Yoyote ambaye amekufanyia mabaya, nasema jioni ya leo lazima azame, lazima azame, lazima azame. Azame wasizame, wazame wasizame, lazima wazame. Yatosha walivyotutesa, yatosha walivyotutesa, hatuwezi kuwaonea huruma, lazima wazame.
Muda ambao Yesu ametenda muujiza Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nilimshangaa Mungu kwa namna ya ajabu. Alikuwa ni mwanae aliyekuwa anamtegemea, alikuwa ni mwanae anampa kila kitu, yaani ndio kila kitu kwake. Akaenda. Nilicheka sana, ndio nikamwambia mama, huyo mtu ni mchawi. Mwanangu akaniambia hapana, huyu sio mchawi, nimetoka naye mbali sana. Nikamwambia huyo mchawi. Dadi akaenda kule akamwambia huyu mtu mchawi, huo makini naye. Ashukuriwe Mungu, alimjua kwamba ni mchawi. Siku zilivyokuwa zinaendelea alijulikana ni mchawi. Sasa maombi yangu na mimi nasema azame, nasema azame, nasema azame, kwa sababu walipanga mabaya juu yangu na yeye azame. Wanapanga mabaya juu ya familia yangu na yeye azame. Na wewe lazima uzamishe wa kwako. Wewe unamjua anayekutesa, lazima umwambie azame. Yaani wewe uteseka kila siku. Kuna vitu vingine lazima wazame.
Mtu Yesu
Lazima waende wao. Sisi tubaki Bwana, tu relax na Yesu. Hey, nimemwamini Bwana siwezi kuaibika. Nimemwamini Bwana siwezi kufa kama kuku. Nimemwamini Bwana siwezi kwenda kwenda mimi. Sema siwezi kwenda kama kuku mimi. Wanangu hawaendi kama kuku. Nimemwamini Yesu. Haleluya. Haleluya. Jioni ya leo ukiomba unawazamisha kweli. Usiwazamishe masiara masiara. Unajua kuna watu wamepangwa kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Juzi wakati nipo kwenye maombi yangu nilimsikia apostle anaomba usiku mambo ya kukomboa nafsi. Na mimi nikaingia kwenye maombi nikaomba. Nikamwambia Mungu, yoyote ambaye, kwa sababu nilikuwa nasikia ndani ya moyo wangu kwamba kuna mtu ananipangia mauti ili nife apate kuolewa na apostle. Nikaanza kuomba, nikamwambia yoyote ambaye amenipangia mauti ili mimi nife, nataka nimjue, nataka nimjue, nataka nimjue, nataka nimjue Mungu. Wewe ni Mungu unayeona sirini.
Nataka nimjue mtu huyu. Mungu ashukuriwe. Nikamwambia Baba, nimeona orodha ya wachawi wa hapa wote, nimewaona orodha hiyo, nimewaona, nimewaona na ninawajua, ninawaona na ninawajua. Nikaanza kuonyesha wanapoanzia kazi zao na wanapoelekea. Nikasema ashukuriwe Mungu. Na huyo ambaye anaanzisha maneno ya kumchafua pia nikaonyeshwa ni huyo hapa. Kwa hiyo tumeshakujua, hata usife moyo, tumeshakuelewa. Yupo Mungu anayeona sirini. Bahati nzuri mama nina jicho, baba ana jicho. Bahati nzuri mimi mwenyewe mwombaji. Te. Wataenda, mmegusa shoti ya umeme. Waende wasiende, waende wasiende. Wamegusa pasipogusika, wamegusa pasipogusika. Haleluya, haleluya. Sema wachezee sehemu nyingine, sio wakuchezee wewe. Mtoto wa madhabahu ya Jerusalem wasikuchezee kabisa. Neema ya Mungu iko hapa, neema ya Mungu iko hapa. Mungu kuamua kutuweka wote wawili, tunaona kuna neema kubwa. Anaonyesha darubini sehemu zote. Kushoto tunaona, kulia tunaona. Wakiyapanga sirini mimi naonyeshwa, wakiyapanga mengine kushoto aposto anaona. Wote tunachuchumilia neema. Uko sehemu sahihi, uko sehemu sahihi mwanangu. Jioni ya leo wanazama, wanazama. Tena nawaambia, tena nawaambia, waendelee kuchafua, waendelee kuchafua. Sasa wao ndio watakaochafuka damu, wao ndio watakaochafuka damu, wao ndio watakaochafuka damu. Usicheze na neema ya Mungu, usicheze na watu waliotumwa. Haleluya, haleluya. Acha Mungu aingilie kati vita vyako. Kuna muda unachoka, Mungu aingie kati. Kuna muda naombaga, kuna kipindi nilipitia kweli, nilibebeshwa lawama nisizozijua. Nikamwambia Mungu, upo haupo? Mbona nimechoka sasa mwanao? Ingilia kati hivi vita. Ingilia, siwezi kujitetea mimi. Wewe ingilia kati, Simba wa kabila la Yuda. Hebu ingilia kati mwanao. Yesu anaingia kati juu ya maisha yako. Kuna jambo unalopitia, yupo Mungu wa madhabahu ya Jerusalemu, anaingia kati, anaingia kati, ananielewa ninayemsemesha, anaingia kati jioni ya leo. Usife moyo dada yangu, naona moyo wako una machozi. Yupo anayefuta machozi Jerusalemu, yupo anayefuta machozi hapa, anaingia kati, anaingia kati, oh, anaingia kati Yesu. Namalizia
Wako usiogope wala usihofu.
namba 2
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona.
ili tumalizie tuombe.
Kuna Mungu mkuu.
Biblia inasema kwamba wakanitegea wavu waliouficha imewanasa miguu yao.
Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu? Hale, hale, haleluya.
Wakakutegea kwa maneno. Unajua kuna watu ni watu wazuri sana kwa ajili ya kuchora watu wengine ili kuwaharibia maisha yao.
Mtu ni wa pekee sana. Pamoja nami
Mtu anaku hivi, wewe unaishije na mume wako?
maisha yangu
Hivi unakulaga nini nyumbani kwako?
naye atazidi changamoto maisha yako,
Ili ukimpa habari zako anaenda kuzisambaza sehemu nyingine. Unabaki na maumivu.
ndiyo changamoto, tatizo
Au kile ulichomhadisia hakipeleki kama ulivyompa ile story, anaipeleka tofauti.
lile
Sasa natangaza jioni ya leo, yoyote aliyekuletea mashitaka, Yesu anaingia kazini. Wananasa kwenye nyavu zao, wananasa kwenye matatizo yao, hayo hayo waliokupangia wananasa. Yaani wananasa, aliyepanga ananasa, anayetaka kukuumiza anakufa. Yaani leo tunamaliza. Daudi anasema hivi, wewe Mfilisti, mtu ambaye hujatahiriwa, utukane jeshi la Bwana aliye juu. Mimi ambaye nimeokoka, kweli umekaa kwa ajili ya kutesa maisha yangu? Haiwezekani. Jioni ya leo lazima nikuzamishe, lazima nikuzamishe wewe. Wewe ambaye uliokoka, wakutukane, wakusingizie mambo ya uongo.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Hayo hayo mambo ya uongo waliokusingizia, waonekane wao ni wabaya zaidi.
Tena miujiza.
Waonekane wao ni wabaya zaidi.
Haleluya. Huyu mtu Yesu,
Wapo watu ni mabingwa wa kuharibu maisha ya watu. Mtu unapita unaonekana ufai, kumbe ni watu tu wamekuchorea maisha yako yaharibike.
yeye ni Bwana wa mabwana.
Jioni ya leo, mamlaka ya kikuhani niliyo naye, tutawapindua Pindua vikao vyao, tutapindua pindua walichokiweka.
Yesu
Oh, ramashata ramandori hapa ikoria masito rimandaraba, katika damu ya Yesu nakwambia, simama tuombe. Da, sema kila kikao walichokiweka kwangu watumbukie wao wenyewe, lazima watumbukie. Usiwaonee huruma. Wewe hujawahi kukuoneaga huruma. Simama ili tuombe. Hawajawahi kukuoneaga huruma hata siku moja. Tena ukipatwa na matatizo ndio wanafurahi, ndio wanacheka. Mama Gota, ukiomba kataa operation kwa Lina. Wamepanga operation kwa Lina, kataa hiyo operation, ni mipango yao. Mungu anaingilia kati. Kataa, omba kwa ujasiri. Yupo Yesu, yupo kazini, yupo Mungu wa sirini Yerusalemu, yupo Mungu ambaye anatetea watu. Mafuta ya kitume yanatiririka pia juu yangu, neema hiyo ipo juu yangu pia. Ukiomba omba kwa uhakika, na muamini Mungu wa madhabahu hii ni Yesu Kristo peke yake. Ni Mungu anayetenda kwa miujiza mikubwa. Mungu aliyetembea na Daudi yupo na leo. Hata usife moyo, haijalishi wamekusema kiasi gani, leo watumbukie. Waliogeuza historia yako leo, mabaya ya wakute wao. Pigana mwenyewe Bwana, pigana mwenyewe Bwana, pigana mwenyewe Yesu, pigana mwenyewe. Oh, ima pigana, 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 pigana mwenyewe Bwana. Oh, ima pigana, oh Baba pigana, Yesu pigana, pigana mwenyewe Bwana, vita ni vikali, oh Baba pigana mwenyewe Bwana.
Juu ya mwanangu, juu ya familia yangu, watumbukie wao, watumbukie wao.
Yangu juu ya familia yangu, watumbukie wao, watumbukie wao. Omba sasa, kila mashimo waliokuchimbia, kila mitego walioiweka, watumbukie wao, kila mipango waliopanga juu ya Jerusalem Apostolic City ya kwamba kuharibike, maneno ya sambae, wote waliosimama juu ya kanisa hili watumbukie wao, watumbukie wao kwa damu ya mwana-kondoo. Omba mama yangu, omba kaka yangu, wamekupangia mabaya, waende wao, waende wao. Yatosha ulipolia, yatosha ulipolia. Ramandala baba, ikoria masata, ikori mandala yotoria manda, ikaraba baba, yotoria mandala baba. Waende wao, waende wao, oh, ninaenda, waende wao, waende wao. Omba, piga makofi, waende wao. Oh, maskini walioweka, wamenipangia umaskini, wawe wao maskini, watumbukie wao kwenye umaskini, watumbukie wao kwenye umaskini. Wamenipanga nisiwe na akili, wawe watoto wao wasiwe na akili. Ikaramandaramama. Omba kijana wa Yesu, omba binti wa Yesu, omba mama, omba baba yangu. Ikaramandarababa, yotoria mandirianda, ikaramamamamama. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu inayonena mema. Omba, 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 kataa, watumbukie wao, watumbukie wao. Ikaramandara mama, yokoria baba baba baba, ikaramamamama, watumbukie wao, ikarababa baba, katika damu ya mwana kondoo, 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 watumbukie, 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 watumbukie. Mauti walioipanga, mauti walioipanga, waende wao, waende wao, waende wao, waende wao, waende wao, waende wao, waende wao. Ikaramandarama, ekoria mama mama, ikarama mama mama. Salome omba, hata roho ya mauti atumbukie wao, mauti waliopanga. Ikarama mama mama, ekoria mama mama, katika damu ya Yesu atumbukie wao, atumbukie wao, atumbukie wao. Ikarama mama mama, yupo Yesu, Mungu wa Yerusalemu, yupo kazini, yupo kazini.
Watumbukiwa, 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 watumbukiwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, watumbukiwa, watumbukiwa, watumbukiwa. Jioni ya leo watumbukie. Omba, omba, wanataka ufe, wanataka umie, wanataka uwe wa huzuni. Omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Ikaramandoro ya mama, yakarabababa, watumbukie. Watu wanatamani wakuone ukiwa na furaha. Kuna watu wanatamani wakuone ukiwa unaharibikiwa. Lazima uombe, seme tumbukia wewe mwenyewe. Ulichonipangia mabaya, tumbukia wewe mwenyewe. Iladi kataa roho ya uzito. Sema uzito mlioweka juu yangu, huo wa kwenu wenyewe, huo wa kwenu wenyewe, huo wa kwenu wenyewe. Wazamishe kwenye shimo waliokuandalia, wazamishe humo, wazamishe humo, kama Daudi alivyosema, wamenipangia mimi ila wamezama wao. Wazamishe mwanangu, wazamishe jioni ya leo, wazamishe, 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 wazamishe.
Wanazama sasa, wanazama sasa. Weka marabo shakapa, imandorobo shakapa, imandorobo shakapa, imandorobo shakapa, weka marabo shakapa, imandorobo shakapa, karabo shatayamanda, imandorobo shatanama, weka marabo shakapa. Wimbo wa Miriam anasema wapanda farasi na wana farasi wote wamezama ndani ya maji, wote wametumbukia. Weka marabo shakapa, wote wametumbukia. Imandorobo shakapa, hawaonekani tena. Weka marabo shakapa, hawapo tena. Weka marabo shakapa, imandorobo shakapa, weka marabo shakapa, wanazama ndani ya mashimo yao wenyewe. Weka marabo shakapa, wanatumbukia ndani ya mitego yao wenyewe. Weka marabo shakapa, hiyo mitego ambayo walikuwa wameiachilia. Weka marabo shakapa, wananasa wao wenyewe, wananasa wao wenyewe, wananasa wao wenyewe. Weka marabo shakapa, emandorobo shakapa, emandorobo shakapa. Omba kwa kutamba, omba kwa kulinga, omba kwa kutamba. Akamandorobo shakapa.
Sema kwa jina la Yesu, yoyote aliyonichafua naye achafuke, naye achafuke.
Kwa jina la Yesu, yoyote aliyenichafua naye achafuke, naye achafuke.
Yoyote aliyoninenea maneno mabaya yamrudie yeye, yamrudie yeye.
Yoyote aliyeniambia maneno mabaya yamrudie yeye, yamrudie yeye.
Omba, rudisha maneno kwao, au wasitumbukie, lazima wachafuke kwanza. Omba, omba, omba. Yoyote aliyekuchafua lazima achafuliwe na yeye. Yoyote aliyekuchafua lazima achafuliwe na yeye. Rika mama mama mama. Omba kwa damu ya mwana kondoo. Yoyote aliyonichafua, yoyote aliyemchafua mume wangu achafuliwe na yeye. Rika mama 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 mama. Iko ya mama mama. Etaraba na baba. Yoyote aliyekuchafua achafuliwe naye. Iko ya mama mama. Ekaraba baba baba baba. Achafuliwe, achafuliwe, achafuliwe. Ikaraba mama mama. Yoyote aliyekunenea mabaya akakuchafua anavyotaka, naye achafuliwe, naye achafuliwe. Ikoria mama mama, ekaraba baba baba baba, ikoria mandarama, waliokupangia mabaya, ikoria mama mama, maneno ya siri, unaonekana kituko, unaonekana ufai, unaonekana muongo, unaonekana mbea, watu wanakuogopa. Ikarama mama mama, wachafuliwe. Au wanatibua sirini, wachafuliwe, wachafuliwe. Omba, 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 wachafuliwe. Usikubali, lazima wachafuliwe. Wamekuchafua yatosha, wamekuchafua yatosha. Ikarama mama mama mama, ikoria baba baba baba, wachafuliwe, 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 wachafuliwe. Ikoria mama mama mama, yakara baba baba baba, okara mama mama, wakanena kwa maneno yao, wakanena kwa maneno yao, yule ni mbea, yule hafai. Ikara mama mama, mlivyonena mgeukiane, mchafuane wenyewe kwa wenyewe. Ikara mama mama mama, yule ni muone, yule ni mbea, yule ni malaya, wachafuane wenyewe kwa wenyewe. Ikoria mama mama, mabaya mlioyapanga kwangu na warudie wenyewe, na warudie wenyewe. Wote waliochafua huduma ya Jerusalem Apostolic City, raka baba baba, ikoria manda, oya kaya kaya kaya, oya baba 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 baba, oya ya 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 ya, ekarapa baba, mliochafua huduma ya Jerusalem Apostolic City, ikarapa baba, mchafuliwe nyie, mchafuliwe. Ikarapa baba baba baba, Yesu wa Jerusalem, yupo kazini baba, yuko kazini. Simba wa kabila la Yuda yupo kazini, anaanza kuchafua. Hali ya hewa inachafuka sasa, hali ya hewa inachafuka sasa, inaanza kuwatimua timua, inaanza kuwachafua waliochafua huduma hii. Rikara baba baba baba, oh rikara, omba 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 omba.
Mmoja baada ya mwingine waanze kuchafuka sasa, mmoja baada ya mwingine waanze kuchafuka sasa, katika jina la Yesu, katika damu ya Mwana Kondoo, kuanzia mkubwa hadi mdogo, waanze kuchafuka sasa, waanze kuchafuka sasa. Wote waliochafua maisha yako, wote waliochafua huduma hii, waanze kuchafuka sasa kwa damu ya Mwana Kondoo. Ikamarabashakapa, ekamarabashakapa, usizie upanga wako kumwaga damu jioni ya leo. Ikamarabashakapa, rudisha, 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 wachafuke wao wenyewe, wachafuke wao wenyewe. Shakapa, ora masakapa, emandorobo shakapa, imandorobo shakapa, usijue kinywa chako nena, usijue kinywa chako nena, rakamarabo shakapa, rudisha, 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 rudisha uchafu wao, uchafu wao waliokuchafua, warudishie wao, wachafuke wao wenyewe, wachafuke wao wenyewe, wachafuke wao wenyewe. Weka marabo shakapa, imandorobo shakapa, weka marabo shakapa, imandorobo shakapa, weka marabo shakapa, imarobo shakapa, weka marabo shakapa. Huo uchafu unarudia wao, unawarudia wao, unawarudia wao, wanachafuka wao kwa damu ya Mwana Kondoo. Weka marabo shakapa, wanapochafuka wewe unaendelea kusafishwa, wanapochafuka huduma inasafishwa, wanapochafuka unapata maendeleo, wanapochafuka ora masakapa unapiga hatua. Imandoroboshakapa ekamarabosakapa, waliachilia uchafu ili kwamba usiendelee, lakini wanaporudishiwa au kuchafuka, wewe unapata maendeleo. Ikamarabosakapa emandoroboshakapa ekamarabosakapa, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, upige makofi yako, toa sauti yako, warudishie uchafu wao. Ekamarabosakapa imandoroboshakapa ekamarabosakapa imandoroboshakapa. Wewe umeshakombolewa kwa damu ya Mwana Kondoo, wewe umeshatakaswa kwa damu ya Mwana Kondoo. Nani anaweza kuchafua? Nani anaweza kuchafua? Warudishie wao kwa jina la Yesu.
Mauti amezama yeye.
Amen.
Amezama yeye.
Amen.
24.